Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulu mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Ugaigai.
Ndio.
Bwana.
Mhm.
Jambo nimeshakuja nalo, jambo nimeliweka vizuri. Mimi kwenye mambo ya kheri sinaga longolongo.
Ah. Nakujuaga wewe unaga mbambamba. Yaani sasa hivi wewe ukija nyumbani unakuja kula vipopo tu, vitu vya sukari sukari, vipopo, vikababu, vibibi, vinini.
Salama.
Vipopo. Vipopo. Vipopo mbili vyavuka mto. Kwa ubavu wa nyuma tu, ama hakika ni yeye mwenyewe. Weye. Ha. Wewe sio mtu.
Ona furaha imemzidi mpaka analia. Nyie masiara mnapendana sana. Kweli mmebadilika. Mimi nashukuru mmekuwa.
Wewe unalia nini?
Jambo jema hili.
Wewe nani? Mkojani. Tolee uchuo.
Sasa huyu ana furaha juu ya hili jambo, na mimi ndo nilomwambia, nimempigia simu kumwambia jambo lako jema na nimemwelekeza, ndio maana amekuja
Ha. Wewe, yani wewe sio mtu. Wewe ni kondoo uliovaa ngozi ya chui juu ukajifunika na shuka la Masai, alafu ukapiga na chafya ukala na uguru. We binadamu aina gani?
kwenye jambo hili hili la kheri tena Mkojani.
Ana kheri gani huyu? Kheri kwake ni salamu tu, akikwambia salamu aleikum basi alivyobakisha vyote vibaya katika maisha yake. Aisee, wewe wakunitafutia majambazi. Kipesa chenyewe kiko wapi? Kosa langu kukushirikisha. Pesa imetoka kwa Famonga, kachukue mtaji. Umeniletea huyu dada. Pesa kachukua. Hela yangu iko wapi?
Hebu nakuheshimu, unasikia?
Wewe unaniheshimu nini?
Hebu tulia bwana. Oya, Mkojani.
Famonga, huyu alichokifanya mie Fremu nilimpigia tu kumshirikisha rafiki yangu, tayari huku mambo yanaenda vizuri. Nikamtafuta dalali, dalali pale kila kitu kikawa tayari, nikasema niende sehemu nipate riziki, nikakutana na mwana haramu. Alivyoingia tu mie hata sijamsalimia, sijamtongoza, sijaongea naye jambo lolote, nikatoka nje. Nilivyotoka nje chafya, nikasema nikapiga chafya, kantilia chuni ugoro sijui ni kitu gani, nikazima. Nakuja kushtuka pesa yangu haipo.
Ngoja. Wewe si ulinipigia simu ukaniambia huyu anaendelea vizuri na biashara yake na ukaniambia duka limenona.
Duka linone wapi?
Eh?
Nimempigia kwa umenipa mtaji wa kufanya biashara, kosa kukupigia kosa, wewe utakuja kuniua, utanitia majambazi waniue.
Toka zako bwana laki bwana.
Mkojani.
Eh?
Na wewe si uliniambia biashara inaenda vizuri, ulinipigia simu ukanihakikishia duka limenona.
Kukuogopa tu mkuu, ni woga wangu, lakini sina cha duka, sina cha pesa. Ila ulivyoniambia aina ya mwanamke aliyokuja naye nikapata nguvu. Ni huyu huyu ndo huyo huyo ndo huyo huyo, usibishe. Kwa nini?
Oya, Mkojani wewe. Oya, oya, mimi nakuheshimu.
Eh? Huyo wewe unaniheshimu mimi?
Ngoja nisikilize.
Wewe nini bwana wewe?
Sikilizeni nyinyi. Msilete mambo ya ujinga ujinga, sawa? Hivi nyinyi kwa nini mnapenda kunipanda kichwani? Eh?
Huyo ndo anakupanda kichwani, mimi yako.
Sikilizeni. Hii ni pesa katoa nani?
Wewe hapo.
Kaa pembeni, kaa pembeni, kaa pembeni.
Aya, toka, toka. Unasikia fahamu?
Sasa nisikilize. Kwenye hili mimi mwenyewe ndio nakupeleka polisi na hakuna kutoka, nitakupeleka mpaka mahakamani. Huo unaofanya ni ujambazi.
Ni mimi.
Unaenda unamwekea madawa ya kulevya. Huyu,
Una macho.
Nini?
Oya, unakuheshimu.
ngoja wewe nakwambia ili swala niachie mimi. Wewe
Nakuheshimu.
Wewe uniheshimu.
huyu angepata madhara, angezidishiwa madawa ya kulevya, angekufa.
Bora kufa, haya ningebakwa. Kama kufa ningekuwa nimekufa kishujaa katika kutafutia haki za wanangu. Lingenikuta dhira. Lingenikuta dhira.
Samofi, kwenye hili umenikosea zaidi. Kwa nini? Mbona nilikuwa tayari kukupa milioni 2?
Mkuu.
Umeenda umechukua ile milioni 1 ya huyu, umeshindwa kumthamini mwenzako.
Mkuu Famonga. Famonga.
Tulia wewe, unaruka sana.
Unamgeuka unamtumia hao kama hao. Sasa ngoja, subiri.
Polisi moja kwa moja.
Ngoja.
Mambo ya kwa nini?
Polisi kuna nini na wewe? Mambo ya familia, mambo ya familia.
Hii sikusamei. Hii familia, mie familia yako.
Wewe vipi bwana wewe?
Hii mahakamani hii unafungwa hii. Mimi ndo nilikuwa nakupigia pigia debe utoka, hii unafungwa kweli na ujinga wako.
Sasa mimi nikifungwa unapata nini?
Defender.
Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Mkuu, hebu nasikiza mkuu. Naomba please.
Tulia hivyo hivyo.
Mkuu nisikize kwanza. Nisikize kwanza.
Afande Pagasoni.
Pale ni masalia.
Sasa sina namba ya Masalia. Hebu naomba namba ya Masalia, mara mwisho nilimwacha.
Mie nayo.
Unayo?
Mie nayo tupo grupu moja, mie nayo.
Ngoja, haya asante.
Hii mbona leo siko upande wako mzee?
Mkojani.
Yaani leo mzee ni sawa sawa na Masai kaingia porini, kaenda kamkamata simba kamchomoa mkia, alafu kachukua mkia kaupeleka ukweni, alafu kapewa mke kafika nyumbani kwake kaenda kunywa maji, anakuja Masai mwenzie anachoma mkuki. Hii umechoma mkuki mzee kwenye familia yangu. Hii roho ya mtumba utaipata wapi sehemu nyingine? Wewe, yaani wewe una bahati.
Sikuachi.
Mpaka mahakamani tutafikishana na kuna kutoa, nakwambia.
Nani atakayemtoa? Mimi ndo nomtoaga huyu. Nani wewe una ndugu wewe? Toka wewe.
Za kifamilia.
Naomba hiyo namba Masalia, afande Masalia ni ya afande Masalia.
Na namba ya Mama Samia nayo. Sina. Ya afande Masalia nayo.
Ah, jambo jambo, vipi?
Jambo hapa. Safi.
Naona unatoka unaenda wapi tena?
Bwana. Hapana afande. Yaani nipo. Ulipotoka tu hapa.
Aha.
Yaani wale jamaa zako wamekuja tena.
Jamaa gani tena hao?
Jamaa wa UGAIGAI, wale wagaigai.
Wale wakili wale, yule mzee na ule mzee Samofi.
Ni tatizo sasa, hili la leo ni kubwa kuliko.
Ha?
Kwa sababu huwezi amini. Bwana Mkojani na Bwana Famonga wamekuwa wazalendo.
Mhm. We.
Yaani kwa mara ya kwanza nimeona wamekamata mtumiwa na kumleta kituo cha polisi.
Lakini wale waliahidi kwamba watakuwa watasaidia jeshi la polisi. Hilo ndio tunataka sisi hilo.
Na hilo raia wengi hawalijui kwamba iwapo raia atamkuta raia mwenzie anatenda kosa la jinai, amkamate na ampeleke kituo cha polisi au chombo cha sheria chochote ili sheria ichukue mkondo wake.
Eh. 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 Kwa wale watatu wote Samofi, Mkojani wote wameamua kumkamata watuhumiwa sasa.
Sasa leo Bwana Mkojani na Bwana Famonga wamemkamata Bwana Samofi kwa kosa la kuwekewa madawa kulevya.
Eh. Eh. Samofi?
Samofi kamwekea Mkojani madawa kulevya.
Oh.
Ndo kesi iliyopo na faili ni hili hapa. Nilikuwa nakusubiri tu ili baadhi ya vitu tujaribu kushauriana hapa kabla hii kesi haijaenda mahakamani.
Mtu tukamoji vizuri kwanza. Kuna kitu.
Jamani, kusema ukweli kweli pesa ni shetani. Pesa imenifanya nimempeleka rafiki yangu mahabusu. Yuko ndani saizi, haya napata faida gani? Ah, mie bwana naenda kumtoa. Yule ndo mchizi wangu. Wa kunizika simjui, haya vitu vya kawaida tu hivi. Ah, mie Famonga namkataa bwana, naenda kumtoa mshikaji wangu wa karibu. Famonga yenyewe sio rafiki yangu wala basi tu shobo shobo zake. Naenda. Hai.
Shake it, baby.
Wakuu jamani, nina maagizo kutoka kwa Bwana Famoviki Famonga kuhusiana na umuda tuliondoka hapa masaa mawili yaliyopita. Kuna mtuhumiwa tumemleta hapa Bwana Samofi. Famonga akanambia kwa sababu yuko busy nije tu nimtoe, nimtolee dhamana awe huru. Tayari ameshajifunza na ameona sisi tumembadilikia kweli kweli.
Hapana Bwana Mkojani, hiyo issue haiwezekani kwa sababu faili limeshakamilika. Kwa nasubiria tu uje ili uje usaini hapa maelezo yako. Hii kesi tunaipeleka mahakamani, na huyu bwana kwa hii kesi anafungwa kwa sababu watu wengi wanapoteza uhai kwa kuwekewa madawa ya kulevya. Watu wengi kwenye nchi, hata watalii wanaogopa kuja kwa sababu ya watu hawa. Kwa huyu bwana sisi tunamfunga. Wewe tia saini hapa ili kesi iendelee.
Isiende mbele.
Ah, sasa ni saini vipi? Dhumuni ilikuwa ni kumfundisha adabu, sio kumkomoa. Kama mie kitu hiki kimenifunza adabu mpaka nimekuwa raia mwema, mpaka leo nimeweza kumleta rafiki yangu wa karibu kwa sababu tayari nimeshakuwa raia mwema. Sasa nyewe mnashindwa wapi kumwachia mtu hali ya kuwa mie ndo mliokuja kumshtaki na nataka kesi iishe?
Ngoja nikuulize kitu kimoja.
Niulize vitu kamanda.
Ni nani amekuja kumshtaki huyo Samofi hapa?
It is me.
Na kwa nini unakuja kumtoa hapo? Kwa sababu wewe ulikuwa na Famonga, na Famonga tunamheshimu sisi hapa. Ndio mtu ambaye tunamwamini. Ushanielewa? Na yeye alitoa go ahead mtu akae ndani. Je, umeshawishiwa na mtu kuja kumtoa au wewe mwenyewe ni akili zako tu hizo?
Hapana, sijashawishiwa na mtu yoyote mie.
Mhm.
Naomba nami nikuulize kitu.
Mhm.
Tunapofika mahakamani, nani anakuwa shahidi wa kusema hiyo kesi kwamba huyo ni mtuhumiwa aliyeona kipindi akifanya tukio?
Na Bwana Mkojani, nikuambie tu, labda huenda hayo maelezo unaongea huna akili timamu. Yaani yale madawa huenda bado yamo kichwani, ndio yanayokuyumbisha yumbisha akili. Sasa sisi tukwambie kama jeshi la polisi Tunafanya kazi kwa uadilifu mkubwa. Hapa sio mahakamani. Mtu mwenye ruhusa ya kumwachia huyo ni hakimu, ndiye atakayeamua kwamba awe huru au asiwe huru. Wewe kubali tu ukawe shahidi yetu mahakamani kushuhudia kwamba huyu bwana kweli ndiye aliyenipa madawa ya kulevya.
Nisikilizeni masalia bwana, si vijana wenu bwana, tunajuana. Hii kesi umemkalia pabaya, ina ushahidi, atapotea huyu. Kesi ya madawa kulevya ana ndugu zaidi ya mie. Hapa pana kitu, hapa pana kitu, tumeshajifunza. Nisaidieni huyu kijana atoke, ukawe raia wema, na tunawa promise tunaingia moja kwa moja kwenye askari jamii. Tunaenda kuwakamata wahalifu wote na tutashirikiana na jeshi la polisi ambao ni nyie. Hebu tusaidieni wazee.
Afande, kuna kitu mimi nakiona hapa. Kwa kuwa huyu ndo amemshtaki huyo Samofi na Famonga alikuwa msindikizaji tu. Na huyu ndo amejaza faili. Ushanielewa eh? Kwa kuwa amekuja kumtoa, si tumruhusu. Kwa sababu naamini hawa ni machizi na hawezi kuacha dhambi zao ambao wanazifanya kwa watu. Ushanielewa? Unawapa mwezi mmoja hawa, utawaona hapa. Na sasa hivi Famonga ameshawachoka hawa. Wakija ujue wameozea ndani. Nyinyi sasa hivi ni wetu.
Na kwenye faili hapa tunaandika, mimi nawaahidi ndani ya masaa 48 mko.
Msituapize mambo mabaya washikaji. Hayo mnaapiza watu mambo mabaya.
Si mnayafanya mambo mabaya.
Tunayafanya, mna uhakika kama tutaenda kuyafanya au mnakaa mnatuambia mabaya?
Unafoka?
Ah, samani.
Unapiga kelele polisi? Wewe ni nani unapiga kelele polisi? Nikuweke ndani?
Nime
Iwe mwanzo na mwisho upiga kelele polisi wewe.
kweli.
Unanifokea mimi wewe?
Natema mate kifuani baba, nimeteleza.
Jambo lingine, barua ya dhamana unayo?
Sina barua.
Sasa hapa hatuwezi kumwachia bila za barua ya dhamana. Ukalete barua ya dhamana ya kumdhamini na ulete na kopi yako ya kitambulisho cha NIDA. Na tukuahidi igongwe muhuri, hatutaki ugaigai.
Iwe na picha ili next time usiseme kwamba askari wamemtoa mtumiwa bila idhini yangu. Tunataka uthibitisho wako hapa. Kaangaikie hilo.
Sawa. Mimi naleta. Hapo wazee mna kikopo chenu cha mafuta ya mgando.
Acha ujinga, ni dawa ya mbu hii wewe. Nini?
Dawa yangu jamani, naropoka.
Hawa, mbona imekuwa kero sana?
Mimi naliona kwamba ni tatizo, kwa sababu bwana Famonga alisema huyu bwana tusimwachie, na ameonyesha uzalendo mkubwa sana wa kumleta hapa. Wewe hili unalionaje?
Uwendo kunizika chafu yangu, nakubali muni wangu, yendo kunizika ndugu zangu,
Don't sleep, don't sleep. Wake up, wake up, don't sleep. Acha kulia Samofi.
Mkojani, leo ndo nimeamini kwamba wewe ni mchizi wangu. Wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Sikuamini kama unaweza ukaja kunitoa jela. Najua nilikukosea sana.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja ambacho watu hawajui. Ili mtu aweze kuwa rafiki yako, lazima akusaidie kwenye shida na raha. Ili mtu aweze kuwa ndugu yako, yeye anachotakiwa kukifanya ni kuzaliwa tu. Mkizaliwa koo moja, basi nyinyi ni ndugu tu, msaidiane, msisaidiane, lakini tayari nyie ni ndugu, mmeshazaliwa, hakuna cha kutengua, lakini urafiki unakwisha. Ndio maana mie leo nimekuonyesha mie sio rafiki tena kwako, mie ni ndugu. Mie nimeacha yote yaliyotokea, nikasema nitamwachia nani? Wewe wa kwangu bwana. Wallahi jambo lako limenipa ghadhabu, nimepata uchungu ulivyokuwa ndani, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, ni kila chakula hakipiti kwenye koromelo, yaani kila ninalolifanya mambo hayaendi. Nikaja kugundua rafiki yangu uko mbali na upeo wa macho yangu, jambo hilo likawa linanitesa. Mie kikubwa ninachosisitiza ni kwamba ni muda wa kubadilika. Wake up, wake up. Don't sleep, wake up. Tubadilike sasa. Tutaishi hivi hadi lini? Umri unaenda.
Famonga hakunipeleka mimi polisi. I believe you. Namchukia. I hate you, Famonga. I'm hate you.
Of course, hata mie namchukia Famonga cause there about something ni kwamba haiwezekani vitu vya kifamilia uvipeleke kwenye jamhuri stadium. Yaani wewe ulikuwa unashtakiwa na uwanja, jamhuri ndo inasimama mahakamani na kufunga. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema yote kwa yote, ndugu yangu, tupambane, tuendelee kuwa kitu kimoja, tusaidiane vitu vingi.
haijalishi Damu mimi na wewe, haijalishi kwetu
Come, come hug me.
mimi sifanani na wewe, haijalishi
Wake up.
Wake up.
Acha kulia, don't sleep, don't sleep.
kunisika chafu yangu.
Mama Juju.
Samofi, tubadilike, ugaigae mpaka lini jamani?
Sehemu ya maisha yetu.
Jamani, tuombeeni jamani.
Sehemu ya maisha yetu, kaka, sehemu ya maisha yetu.
Okay, rafiki yangu, acha kulia, acha kulia sasa, rudi. Mofi, rudi, rudi kuwa mpya. Come on, badilika.
Changanya shida. Sijaunga damu.
Kuchanganya damu ya nini? Sasa hivi kuna maradhi ya kuambukiza kwa njia ya damu. Kuna maradhi ya HIV na maradhi mengine hakadha wakadha. Mimi ninachoona jambo la msingi, wewe kwenu wapi?
Kwetu sisi hii njia ya Tanga, Tanga ufiki, unafika pale Wami na mbele kidogo kuna sehemu inaitwa Mbwewe. Mbwewe unaingia kulia huko.
Ah, kule kwa nyinyi ndo mmechanganyika Wakwere na Wawazigua. Okay, sawa. Kwa sababu mie kwetu Zanzibar, niende kwetu Kojani nikachukue mchanga, na wewe uende kwenu tuchukue mchanga, tuchanganye mchanga.
Huo mchanga wa Zanzibar ushachanganywa Zanzibar na Tanganyika tayari. Zanzibar na Tanzania tayari ndio imekuwa Tanganyika hapo.
Kwa hiyo sasa tuchanganye nini? Ah, okay. Sikia, tafuta nanasi.
Wewe
Mimi nitafute maparachichi pamoja na maembe, tutafute brenda, tuje tuchanganye hayo matunda, tutengeneze fruit, yani kikubwa tupate kitu cha kuchanganya.
now we're talking.
Acha kulia basi.
Lia.
Wewe, kwani ile milioni 1 yangu ulionzurumu umetumia yote?
Nimebakisha 200,000.
Sasa hiyo 200,000 hiyo tutafute sehemu tule chakula kizuri. Wewe kwa sababu mwenzangu mtu wa pombe pombe, nimekuruhusu.
Mle
Lewa. Ila mimi nina wazo. Kwa nini tusiwe kama wenzetu machizi?
kina nani? Sasa wale si machizi afu itakuwaje?
Yaani ukishakuwa chizi kule maisha rahisi, kila kitu unakula bure, kulala bure, mavazi bure. Yaani wewe vitu vyako ununui, unaokota okota tu kwenye majalala.
Maka ina kitu wazo hilo ujue.
Hebu lifikirie hilo.
Machizi wenzetu wanaokota okota tu vitu.
Sasa kwani chizi ana gharama gani? Kwani si anaishi? Hana stress yoyote. Ah, ila tulivyokuwa na bahati mbaya tunaweza tukaingia kwenye huo uchizi, unaenda kujilaza kwenye jalala tu, wanatokea masela wanakubaka.
Mwanangu bora tubaki kwenye ugaigai tu.
Tubaki tu vile.
Bwana Famonga chizi na anaishi.
Sasa si ndio uchizi wa kutumia akili? Ufunge wenzio sasa.
Shake it, baby.
Ah, kumbe inalewesha hii eh?
Sikia. Hii kama juisi tu. Ukinywa ulewi ufanye chochote, yaani unajisikia uko happy. Kunywa ili tufanye jambo moja hapa gumu.
Sasa
Leo ndo tunaachana Famonga live.
mimi bwana na mambo haya yako hapana bwana.
Kunywa ili akili zetu ziwe moja.
Yaani mimi nilivyokuwa nayo karibu tu hapa naona kama nishaanza kulewa hii bwana iache. Wewe kama ileweshi hizi ngapi hizi?
Si mkono 5 hiyo.
5.
Ndio.
Ah, hii inalewesha 5 wapi wakati unaona nimeweka 4 moja nimeificha kwa chini hapa.
Sasa umeficha, mimi nimeiona, nimehesabu.
Aha, hivyo ngoja ni ku challenge kidogo. Ngapi hizi?
Tunakuwa 10 kwa sababu naona vidole vingine hivi.
Ah, kweli inalewesha. Nimetoa 3 hizi. Ah.
Umefanya ipap.
Baba hiyo inalewesha. Sasa hapo hapo katika akili hiyo hiyo ambayo tayari ushachangamka, umelewa, yani uko vizuri, upo kinanda, umejipata. Ndio sehemu ya kumtukana Famonga kwa njia ya simu. Tu move on maisha ya Famonga.
Nimtukane.
Umtukane ili ajue sisi tumemkataa, tuendelee na maisha zetu.
Kwanza pombe yake matusi. Na mimi nilikuwa sina sehemu ya kulopoka.
Eti Usiogope ogope, usiwe na depo za kufagilia washamba.
Right. Jika mmoja huyo.
Alafu ukimtukana mtu ukiwa umelewa hata mahakamani si unasema pombe?
Si pombe.
Ndio mimi naonaga mtu anamshinda hivi hivi.
Akipokea tukayaoga.
Tukana, simuonee huruma.
We kenge Famonga, wewe kenge kama kenge wengine. Mchizi wangu amenitoa.
Oya wewe mwambie hivi. Mwambie ng'ombe unijui.
Ng'ombe umjui.
Alafu mwambie mbwa.
Mkojani kasema wewe mbwa.
Bwana niweke mtukane mwenye. Oya wewe sikia, wewe utuambie kitu chochote yani. Alafu tushaungana, alafu wewe Famonga usumbui na huwezi kutupata kokote, si wenyewe makontawa na hatutaki msaada wako katika maisha yetu, tunaweza kusurvive wenyewe. Sijui ananisikia?
Nakusikia.
Aongei, limekaa kimya, linapokea mitusi. Tosha, achana naye.
Tuko wapi? Wewe tukutajie.
Mwambie tuko beach Kidimbwi.
Njoo Kidimbwi. TZF. Kaote. Tunampoteza poteza.
Sasa mwambie hivi, mwambie tupo kwa Gilibati.
Wagiri. Ile baa yako karibu na kwake inaitwaje pale?
Ile inaitwa Sunset.
Sunset.
Mwambie tupo Kinyerezi.
Kinyerezi Park. Kwa Mama Mele.
Ugaigai. Yeah.